Amjambo wanafunzi wa gredi ya tatu na gredi ya pili na gredi ya kwanza. Leo hii babu amejaajaa kama pishi la mchele, nikitaka kuwapatia hadithi moja. Hadithi, najua mumeitikia hadithi paka paukwa. Leo hii nakupatia hadithi babu kubwa, ambapo hadithi yetu ya leo inahusu mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Akili. Mzee Akili alikuwa na kazi moja ambayo alikuwa anaifanya kila siku. Yeye akiamka kila asubuhi alikuwa anaenda kukata kuni, kwa hivyo tunaweza kumuita mtema kuni. Alikuwa anaenda kukata miti karibu na msitu uliokuwa karibu na mto. Basi kila siku akiamuka anachukua shoka lake ambalo alikuwa amelinyoa vizuri, amelinoa mpaka likawa na makali. Sasa yeye kila siku alikuwa anaenda anakata miti, anakata miti, anakata miti, anakata miti, anaangusha, alafu anabeba hiyo miti anaenda kuuza sokoni, anapata pesa, ananunulia watoto wake chakula na kusomesha watoto. Basi siku nenda akawa anafanya hii kazi, siku baada ya siku akawa anafanya hii kazi. Lakini siku moja mzee mkatakuni alipoenda pale, mzee Akili alipoenda pale, akiwa katika shughuli zake za kukata miti, akainua shoka namna hii. Alipopeleka hivi kukata mti, lile shoka likatumbukia ndani ya maji chubwi. Kutumbukia ndani ya maji chubwi, mzee akashtuka sana. Je, itakuwaje? Atalitoa wapi shoka lake? Mzee Akili Maji akakaa pale, akanoa bongo, akapiga mbongo, lakini shoka lake hakuliona. Akaingia mle ndani angalau aone, tafuta tafuta ile ganga ya mganga kama anaweza kupata shoka lake, lakini ng'o, hakulipata. Siku iliyofuata akaja pale mtoni. Ikawa siku baada ya siku mzee anakuja pale kutafuta shoka lake. Lakini siku moja, amini usiamini, siku moja alipoenda pale akakutana na bibi moja kizee. Bibi akamuuliza, wewe mzee Akili, ni nini kimekuleta hapa kila siku? Nini ukuleta hapa kila siku? Mzee Akili Mali akasema, mimi nilipoteza shoka langu ndani ya maji, na ndio maana nakuja kila siku kulitafuta. Sasa yule bibi kutoka kule kiondo ambacho alikuwa amebeba akatoa mashoka mawili. Shoka moja lilikuwa limenolewa likawa ni kali kweli kweli, na lile shoka jingine lilikuwa ni shoka butu, alingeweza kukata. Basi yule mama akamwambia mzee Akili, hebu angalia uone kama shoka lako liko hapa. Mama akamuuliza, akachukua ile shoka ambayo ilikuwa na makali, akamuuliza ni hili? Mzee Akili akasema hapana, la hasha. Akachukua lile lingine ambalo lilikuwa butu, akamuuliza ni lako hili? Mzee Akili akasema naam, hili ndilo shoka langu. Yule mama akaangalia, akaona huyu mzee ni mzee msema kweli. Akaona huyu ni mzee ambaye kweli anaweza kuaminika. Anaweza kuaminika. Kwa sababu kama angekuwa mtu mbaya bila shaka angechagua lile shoka ambalo lilikuwa na makali. Na kwa sababu aliona huyu ni msema kweli na ni mtu mwaminifu ambaye anasema kweli, akamwambia kutoka leo mzee Akili, chukua haya mashoka mawili uendelee na shughuli yako ya kutema miti na kwenda kuuza, watoto wako wapate karo, bibi yako apate chakula na familia yako endelee mbele. Kutoka siku hiyo mzee Akili akawa na mashoka mangapi wanafunzi wangu? Mawili. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha kitu moja. Ni muhimu sana tunapoendelea kusoma pale katika gredi ya kwanza, uwe gredi ya pili, uwe gredi ya tatu na kadhalika na kuendelea, ama chekechea, uwe mtoto wa kusema ukweli. Ukiwa pale nyumbani, ambia mama ukweli. Ukija shule, ambia mwalimu ukweli. Na bila shaka utakuja kufanikiwa kwa mengi zaidi, kama vile mzee alivyofanikiwa kwa kupata mashoka mawili. Tafakari ya babu. Kwa heri ya kuonana. Asante.